Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuanza vyema katika mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa nyumbani dhidi ya FC Bravo, wamepoteza mchezo wao tena leo hii mbele ya CS Constantine. Simba ambao ndo walikuwa tayari wametangulia kwa bao la kwanza hadi dakika 45 zimekamilika, waliweza kufanya makosa dakika 45 za kipindi cha pili na kuzungua na kikatokea ambacho kilichoweza kutokea, wakapoteza mchezo kwa mabao 2-0, Abdulrazak Hamza akijifunga goli pia. Kila mmoja amezungumza licha kwamba Yanga walifungwa, kuna performance ambayo ilionekana kwa upande wa Simba ikiwa ni performance bora kwa upande wao licha ya kwamba hawakufanikiwa kuweza kupata matokeo katika huo mchezo, lakini bado vita ni mbichi sana katika kundi la Simba kuhakikisha kwamba wanapambana kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakitumia vyema uwanja wao wa nyumbani pia kama vile ambavyo Ahmed Ally amezungumza kwa kiasi kikubwa kuhusiana na hilo. Kwa upande wake anaamini kwamba bado Simba wana nafasi kubwa, tayari wana pointi 3 mkononi, lakini kinachotakiwa kwa upande wao ni kuhakikisha kwamba wanafanya vyema zaidi kwenda hatua inayofuata na kutumia vyema nafasi katika michezo ya nyumbani kuhakikisha kwamba wanapata alama 3 za kutosha wakiwa nyumbani ili kujiweka vyema zaidi katika kundi lao na kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali. Nikukumbushe tu katika kundi CS Constantine ndo anaongoza kundi hivi sasa akiwa na alama zake 6 mara baada pia ya kushinda ugenini katika mchezo wa kwanza, mambo yakiwa hivyo kwa upande wa Simba. Lakini ukitazama pia katika nafasi ya pili yuko Simba. Simba yuko hapo akiwa amecheza michezo miwili akiwa na pointi zake 3, lakini FC Bravo Domacus wapo nafasi ya tatu na wao pia wakiwa wameshinda wapo nafasi ya tatu na wao wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa wameshinda mchezo wa leo, wana pointi zao 3. Lakini CS Sfaxien wakiwa wamecheza michezo miwili hawajapata ushindi hata sare katika michezo yote, hawana pointi hata moja. Ndio kundi la Simba ambalo liko hadi hivi sasa. Maoni yako katika hili kundi na mtazamo wako kuelekea michezo inayofuata na nafasi ya Simba kwenda hatua inayofuata tujuze, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.